Sasa kijana Heri huyu bado hajaokoka sawasawa, achane na vitu vya namna hii kusema kuna washika kamera amuko wa director. Hii ni matusi makubwa sana. Hawezi kutukana watu humu hamuna wa nani wa director humu mna Washika kamera.
Washika kamera.
Mlienda kushika kamera ya kwao ama ya kutoka wapi?
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Naam, karibu sana Sadi TV, naitwaga Topazi JR, Mr. Kabrandi Kadogo. Exclusive interview para nafasi ya kuzungumza na baba mtumishi kiongozi wetu ambaye ananyoosha njia. Nataka nipegelee maswali kwenye siku ya leo. Hii hapa ni Sadi TV, subscribe la comment wa kwanza kupata update zetu. Hatupowi, hatubowi. Nyuma kamera si mwingine ni director Niga Mani. Tuondoke duniani chao. Sasa hizi Unaendeleaje?
Salama. Sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kabisa, niko salama. Ujumla wa ndugu wote wa Kongomani tuko salama.
Tuko salama. Sema uonekani siku hizi, muda mrefu sana nilikuwa sijakuona.
Muda mrefu mlikuwa hamunioni, ilikuwa na matatizo ya sauti kwenda kama vile yule kijana Popi. Watu wengi walikuwa eti umerogwa, umerogwa. Mimi nikasema hamna. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Hata niko na makosa, lakini mimi siwezi sema ya kwamba mimi nimerogwa. Nikisema mimi nimerogwa, sasa nitamtaja nani alioniroga?
Aliyekuroga?
Sina shahidi. Ndio maana siku zote hizi tuko kimya, naomba kote Mamarekani njoo hivyo tu na kokote huko.
Na kokote huko. Bana, ulipona kwa dawa gani? Maana nasikia ulitumia dawa nyingi sana, ulikuwa haupati uponyaji.
Mimi nilikuwa nikimwomba Mungu sana kwa kuomba na kunywa maji ya chumvi, nilikuwa na kunywa tangawizi ya kutafuna, ndimu, hivi vitu ndio vilienda kunifungua nani ile ambayo ilikuwa inanibana sana sauti.
Okay, pole sana kwa magonjwa.
Asante sana.
Uliugua muda gani?
Niliugua kukosa hata miezi 3 kwenda kwenye mwezi wa 4 kabisa.
Hey, pole sana kwa.
Asante sana.
Yaani miezi 3 unaugua tu. So kipindi unaugua ulikuwa unakaa wapi?
Wakati hivyo nilikuwa naugua, nilikuwa hapa hapa kambini tu, tunajua hii kambi njoo ya kwetu, tutatoka tutaenda wapi? Nilikuwa hapa hapa tu.
Ulikuwa hapa hapa kambini. Au sio? Tuzungumzie hili hapa. Masuala ambayo tumeyaacha wiki jana hapo ni kulikuwa mvutano wa madirector na wana gospel. Nadhani ulipata taarifa kama na hizo. So kile ambacho kimesababisha, kuna kijana ambaye anaitwa Eri, kuna siku fulani ambayo alikuwa na kikao, wakawa wanazungumzia sana kwa sababu gani tuseme mziki wao wa gospel hauendelei mbele. So baada hapo kijana Eri akasimama akaja kuongea kuwa hapa kambini hatuna madirector, tuna mashika kamera. So tuanzie kwanza na hapo. Wewe kama Dingo najua ulipata taarifa kama na hizo. Una kipi cha kuzungumzia kwanza alichokiongea kijana Eri kuwa hapa kambini hamna madirector, mna washika kamera? Tuanzie hapo.
Mimi nitaweza sema ya kwamba hiyo habari niliweza kuisikia. Na kama niliweza kuisikia na mimi ndio mtatuzi. Mimi sijamshinda Mungu. Hakuna mtu yeyote hapa duniani ambaye anamshinda Mungu. Hayupo na hata onekanaka mtu mwenye kumshinda Mungu. Hata wewe na shida gani Mungu anaenda kutatua. Na ndio maana ameweka ma agency wale watu wa kuongea na watu wengine, yani kufungua watu akili.
Akili yao.
Kijana Heri huyu kwanza mimi niweze kusema ana wivu. Mimi siwezi sema mara moja ni kijana mzuri, kwa sababu kama angelikuwa kijana mzuri mwenye kuokoka angelianza matamshi ya namna hiyo. Mimi nitaweza sema tu kijana Heri huyu ni mtu wa gospel, na kama ni mtu wa kundi ya gospel. Sasa yeye hawezi kutukana watu humu hamuna wa nani wa director humu mna Washika kamera.
Washika kamera.
Mlienda kushika kamera ya kwao ama ya kutoka wapi?
Ndio sijui sasa.
Kama mlienda kushika ya kwao ndio maana analeta matusi. Basi achani hizo wivu. Mimi nitaweza sema kijana Heri achana vitu ya namna hii, kwa sababu wakati mimi niko nataka kuongea siwezi leta matusi sana kuleta chuki, lakini nataka nimwambie hivi, achane na vitu vya namna hii kusema kuna washika kamera amuko wa director. Hii ni matusi makubwa sana.
Matusi mabaya.
Kama yeye Acha kwa niulize swali.
Niulize.
Yeye ni mtu mwenye kuokoka ama ni mtu wa hivi hivi tu?
Ya, ameokoka, ni mwana gospel kabisa, ameokoka, anamjua Mungu.
Anasali dini gani?
Anasali Kadafi kama sijakosea.
Sasa na haya ndio magombano ambayo iko hapa kambini. Haya makanisa ndio magombano ambayo iko hapa kambini. Kila mtu arizike na kanisa lake lile analolisali. Sio kuletaleta matusi. Acha tuseme tu vipengele vyote. Ukiwa mwanakwaya unapoanza kuleta matusi kwenye kwaya nyingine au ya kanisa nyingine, utaonekana kama we bado haujaokoka. Sasa kijana Heri huyu bado hajaokoka sawa sawa. Achana hizo wivu, ndio kenye mimi nitaweza sema, sijamtukana, lakini nataka kusema atoke kwenye njia za wivu. Na ndio maana mimi nimeshawahi kujitapa sana, mimi niko mjukuu wa Lumumba. Kwa sababu mimi sipendaki kwenda kwenda mapinda mapinda. Hata ukiwa mtu wa familia, mimi kwangu, ukiwa mtu wa familia ni lazima mimi nikunyooshe. Ukinikatala utakuwa ndugu yangu, kataa. Sitakosa kuikaa katika dunia hii kwa sababu yako wewe.
Hapana.
Ntikaa kwenye dunia hii. Kwa hiyo mimi nataka kusema huyu kijana Heri bado hajaokoka sawa sawa.
Hajaokoka sawa sawa.
Nimotaki tenda bino Heri na nimolongola bembe na Swahili. Nimotaki tenda toko sawa sawa shino to ashisha msawi to. Ila nila nyonyoloshe omotani bo ole bashika kamera to oshiba direct. Mule ana chicho hali cheku mizozo. Eki mizozo elemokona dunia lunusuku. Mule ana bitwe tibibyo labda uko na kinge cha kuuliza.
Kuna mengi ya kuuliza.
Uliza, niko hapa kwa ajili yako.
Baada ya hapo madirekta wakakaa kwenye kikao chao siku baada ya Heri kuongea hicho kwenye kikao chao, lakini hawakuongea ambacho walikiongea. Na turudi nyuma kidogo. Hawakuongea ambacho walikiongea kuhusiana na swala la bei. Kwa Spy akaja kusema kwa kwamba wanataka wapandishe bei ya wakisema yani kushuti milioni 1. Tukafanya interview na kijana Heri akasema kuwa yeye hawezi akawalipa hao madirekta hiyo hela kwa sababu wao hawana viwango vya kumlisha yeye kwenye video zake, bora ampe director Askana. Sasa sijui kiongozi hapo unaweza kusema nani ambaye ana makosa. Heri amesema kama kuwakosoa. Sasa sijui kama Heri ana makosa ama director ndo ana makosa.
Naomba tena unifafanue vizuri, nifafanulie vizuri kabisa. Hapo bado sija.
Yeah. So nataka tutatue hapa. Hivi kati ya madirector na Heri nani ambaye ana makosa? Kwa sababu madirector wamepanda na Heri pia amepanda. Sema madirector wamepanda na wana gospel pia wamepanda. So kama wewe unavyoona nani ambaye ana makosa hapo?
Mimi nitaweza sema ni yule ambaye alianza kwanza matusi Heri ya kusema nyinyi madirector mko washika kamera. Angeikana nyinyi chini ila mupate kuelewana. Wao ndio wana makosa. Wale wa gospel ndio wana makosa. Nyinyi hamna makosa.
Kwa sisi hatuna makosa.
Hamna.
Okay, ushauri kidogo kwa kijana wako yule pale, ni kijana wa gospel.
Ushauri wangu ni kutaka kusema tu wa vijana, kwa sababu hizo bangi bangi zao ambao wako wanakunywa moja wa moja, sio vijana wote ndio wanakunywa bangi, lakini kuna vijana sikujua kama ni malezi hii kambi kama ni nini sijui. Nataka kusema tu mtu huyo ambaye niko naye hapa kwa sasa hivi ameshajielewa. Ni kusema tu ya kwamba muwe watu ambao mnasikia wa vijana wanasema hivi na nyinyi mnikaa tu kimya, kwa sababu mtu akiwa hana akili sawa ama bado hajaokoka, huyu mtu hayuko sawa.
Hayuko sawa.
Hata mimi hivi ninapokuwa napana mashauri na mimi akili zangu haziko sawa, Basi watu hivi watanielewa mimi niko natoa mashauri lakini niko mvuta kwa sababu kitu ninachokionyesha mimi hakivutie watu sawa sawa.
Haziko sawa. Uko mvuta
Kama hivi niko na kipaso hapa kichwani.
Nzela.
Hivi mchungaji wangu anione ataona mimi niko mvuta bangi. Hata wengine watumishi wangu ambao nao sai nao, angalia yule anapasuliwa kwenye kichwa, huyu si mvuta bangi. Sasa kama mimi niko mvuta bangi, kosa liko wapi?
Hamna.
Lakini kosa itaweza kuwa kwa sababu mimi Dingo niko mtu ambaye anatoa mashauri mazuri sana na watu wapate kujichota.
Au sio? Za ndani ndani nasikia kuwa Dingo siku hizi auende kanisani sana, alafu unajibeza sana kwenye masuala ya ulevi. Sasa sijui ina ukweli ndani yake ama vipi?
Sawa sawa, mimi nitaweza taka kusema ulevi uko sawa, sijatetelea sana. Ulevi uko sawa kwa sababu umetolewa vitabu na kuna vitabu vingine ambavyo vimekataa ulevi.
Tupe hivyo vitabu.
Ukisoma Kumbukumbu la Torati 14 kwa 26 imesema Tumieni fedha zitumie chochote.
Ninasema.
Sio mimi ambaye niliandika Biblia hapa duniani.
Hapana.
Aliyoandika Biblia ni Mungu.
Yeah.
Na hata kama wanabii walionekana wa kuandika ile Biblia, basi walifuata loi ya Mungu. Sijua kama ulisoma. Ulisoma?
Nimesoma.
Soma. Soma kama utasoma.
Unasema Kumbukumbu ya Torati ngapi ngapi?
Kumbukumbu la Torati 14:26. Najua vile nakupa kabisa vipande vya Kifaransa.
14 26 au sio? Na zile fedha zitumieni kwa chochote itakachotamanika roho yako, ng'ombe au kondoo au divai au kileo au roho yako itakacho kwako chote.
Sawa. Sawa.
Ai, Biblia jamani,
Basi acha hapo hapo.
Niachie hapa hapa.
Soma Isaya tena, maana tubebane kwenye vitabu vyote viwili. Isaya 5:11. Ndio tutaenda kutoa sasa changamoto zake kwa hivi vitabu viwili.
Kwa hiyo tunataka utupe tofauti kwa pombe imekubalika, imekatalika. Lakini hujanijibu kama Utanijibu.
Nitakujibu. Wewe una haraka na mimi.
Sina haraka na wewe kiongozi.
Mtu akikusimamisha kwenye ugali simama tu.
Isaya ngapi ngapi?
5:11. Kama hutaki kula ondoka. Acha mambo ya upuuzi upuuzi.
5:11. Tunasoma Isaya 5:11. Ole wao
5:11 anza hapo.
Ole wao waamkao asubuhi na mapema, wapate kufuata kileo, wakishinda sana hata usiku wa manane, mpaka mvinyo imewaka.
Sawa. Achia hapo. Mimi tumepata kileo kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Tumepata tena kileo kwenye kitabu cha Isaya.
Cha Isaya.
Lakini kuna kileo kimoja kimekubaliwa kunywa.
Kunywa.
Na kuna kileo kingine kwenye kitabu kingine kimekataliwa.
Kimekataliwa.
Bo, nataka nikwambie tu pombe ina madhara sana. Na pombe inakosa kujiheshimisha. Mtu anakosa kujiheshimia kwa sababu ya Utaweza kunywa pombe yako polepole na unaenda kwako, unaenda kutulia, hausemi na mtu vibaya, haujamtukana mtu.
Ya pombe. Unatulia.
Hii itakuwa ni pombe ambayo imekupa halali na uhalisia wa na itakupa heshima. Lakini unapokunywa pombe unaenda unatukana tukana na ovyo. Hiyo ndio pombe hata wachungaji wengine wanakataa.
Wanakataa.
Lakini mimi naamini wachungaji wengi wanakunywa pombe.
Wote.
Wachungaji wengi wanakunywa pombe. Kama kanisa la Baneo wanakunywa.
Wanakunywa.
Labda kanisa ambayo ina msimamo mkubwa ni Mitonde tu.
Methodist.
Hiyo Mungu aibariki sana.
Amen.
Baneo wanakunywa, Batemu wanakunywa kuficho, sijui ya Katolika. Sasa mimi jingoni nitaonekana kosa langu liko wapi hapo?
Amna. Kwa hiyo unasema wewe huendi kanisani siku hizi kwa sababu ya
Mimi siwezi kwenda kanisani kwa sababu mimi majukumu ni mengi.
Ni mengi,
Lakini sijakataa kanisa. Sijakataa.
Lakini unatumia pombe.
Pombe natumia natumia pombe ile ambayo inayonipa mizamu. Situmie pombe ile ya kunikosea adabu.
Hivi pombe ina faida gani kwako?
Pombe ina faida, inaua kwanza mikrobe na inaua mafuta kwenye kiuno.
Mafuta kwenye
Ile ya kuleta tumisha jua jua hivi tu. Ya kuleta matatizo.
Matatizo. Hivi unapenda kutumia pombe gani? Ya asili ama hizi za kizungu?
Iwe ya asili, iwe ya kizungu. Na zote hizi zinakuletea madhara kwa ile ndio zile sababu za kuleta matusi. Hiyo sio kweli.
Sio kweli.
Lakini kunywa pombe zako uko sawa sawa.
Au sio? Bana, kuna mahubiri ambayo tulikuwa tunayafuatilia sana ya wale wanasemaga Malkia wa Ubembe. Tuwafuatilia sana, wakasema wao hawakufagi ila wao wanaamaga. Tuanzie hapo kwanza. Wanasema wao waga wafariki wanaamaga. Hivi ina ukweli ndani yake mtu waga wafariki waga anaama?
Kufatana na vitabu gisi vinavyotuambia mtu afariki, ila mtu anafariki kimwili lakini kiroho mtu yupo. Na wale wa ndugu zetu wa Malkia wako sawa, wako sawaje? Wale wanaongea na mababu na hata kitabu cha Maombolezo 5:7 sijui kama ni hapo ama tuseme kwanza kitabu cha Waebrania 1:14, soma hapo tusikie.
Waebrania 1:14.
Kama Mungu anatumika na nyama ama anatumika na mtu. Hapa ndio utapata jibu zako.
Asante sana. Jamani, tusubiri tusome Waebrania 1:14 seti. 1:14 Waebrania. Waebrania 1:14 tunasoma. Je, hao wote si roho watumikao wakitumwa kuwahudumu wale
Soma hapo.
Watakaoridhiki wokovu. Ndio inasema.
Yaani inataka kusema Mungu anatumika na mtu. Mungu anaingia ndani ya mtu na anasema na mtu. Mungu hawezi ingia kwenye roho ya bata au Mungu hawezi ingia kwenye roho ya kuku au ng'ombe au chui Wala mnyama yeyote.
Mnyama yoyote.
Mungu anatumika na mtu.
Na mtu.
Na wale wa ndugu zetu kile wanachokifanya wanajua ukweli wao wenyewe. Mimi siwezi kuingilia siri zao. Sijua kama hapo umeridhika.
Nimeridhika.
Asante sana.
Hivi wewe ni mchungaji ama wewe ni mtoa ushauri?
Kwanza mimi siwezi taka niwe mchungaji ama mimi niwe na kipato chochote ndani ya kanisa.
Hapana.
Na ninaona wale ambao wanaonifungia huduma mimi nisiwe mwenye kupata cheo kanisani. Wale wananifungia vizuri. Kwanza wananipenda sana. Wale mimi wananipenda sana. Na kama wale wananipenda, kama wale wananipenda, siwezi ona makosa. Labda mimi nitaweza kuwekwa kwenye cheo fulani, kumbe cheo changu mimi nataka sasa ni double, Niwe juu sana ya mchungaji, niwe juu sana ya nani ya ile staff ya kanisa.
Udouble. Ya kanisa, hapana.
Ni bora nikae tu Mkristo wa kawaida.
Kawaida.
Na ndio maana wachungaji wengi, kwa sababu hii tuambiane ukweli, hii tuambiane ukweli kabisa. Ndio maana wachungaji wengi wanaenda kuua wachungaji wengine kwa sababu ya kupenda mamlaka. Sio wachungaji wote ambao wako wanahubiri neno la Mungu sawa sawa. Utakuta mwingine iko na machale humu kwenye shingo, mwingine iko na machale kwenye kiuno, chupa iko chini ya kitanda ile ya kujiganga jiganga.
Mwingine kwenye mkono.
Bwana, wewe ni mtumishi. Mimi venye niko nasema hapa, labda kama nitaweza kuwa na chale zio za magonjwa, lakini sina hata chale yoyote ndani ya mwili wangu.
Za magonjwa, Wako.
Na mimi sijawahi kufunga roho, Kufunga mwili.
Au sio? Pia za ndani ndani pia nasikia kuna siku ulikuwa umepata kidogo.
Kwa sababu,
Ulikuwa umepata kidogo kwa umeelewa yani ukaanza kumtukana mtumishi Ilangi. Sasa sijui na ukweli ama vipi?
Kile kinachofanya mtumishi Ilangi ataniona. Ilangi amepata wokovu ya sawa sawa kabisa, kwa sababu mimi najua Ilangi. Kwanza watu wengi ambao wamjuaki Ilangi sawa sawa, ni kijana mzuri sana tena mchipavu, alikuwa vizuri pale Rugufu. Mimi ni Ilangi hatujawahi kukosana na wale Ilangi sikuwahi kuona anakosana mtu mwingine.
Hapana.
Lakini nataka niseme hivi, Ilangi kama watu hawajuaki yeye watajua vile vyenye yuko anafanya pale. Lakini tu kuna tatizo moja ya ndugu yangu Ilangi.
Tatizo gani?
Tatizo lake anahubiri leo hivi mpaka mwaka mzima hapumziki. Lakini tunaweza sema wale wote majirani wameshamsikiliza Ilangi sana. Au anawaachia uhuru wa kuikaa hata miezi mitatu hawamsikii, lakini yeye kila wakati ni kuhubiri, kila wakati kuhubiri, kila wakati. Sawa, lakini ujue wenzako huko wana vikwazo. Hivi njo mimi nitaweza sema, mimi nimesema Ilangi tumishi naye kambi ya Rugufu, jina yake njo Kaluta. Familia inajua jina lake la kuzaliwa Kaluta, na wengine ambao walikuwa wamfahamu Ilangi jina lake la halisi la kuzaliwa na mama na baba yake. Jina lake ni Kaluta.
Kaluta.
Nasema ni kijana mzuri.
Lakini.
Sikusema lakini. Nasema lakini, lakini kuko lakini na lakini. Hiyo lakini yangu imemkubali Ilangi. Yuko sawa, kwa sababu mimi nimekwambia mimi sijawahi kusema naye mabaya.
Yeah, mabaya.
Na Ilangi hatujawahi kuvamiana naye kwenye mashati.
Hapana.
Ilangi sijawahi kuona anavamia mtu.
Hapana.
Lakini kule kubirubiri kwake kule sio vile.
Sio vile. Yaani watu washachoka na makelele.
Makelele sasa.
Ah, makelele sana.
Na hata wachungaji wengine wako hivi ndani ya makanisa. Wanajiweka kama vile wana Mungu mkikwapa. Benyu wachungaji bamanga mumwibe eti muna Mungu mkikwapa. Ibe eto bule njoi sana eto bi sikyo eto kuba wabwe ngoja ngoja nimalize hii.
Like
Wabwele bato kanisa serikame. Bo ungwa ba ungwe watende watende mwatende mwatende toshitwa cha swali na tushimola nto maboka. Bibi ne kwani nikyomona ete elemo obo kama le mda topondi no becho toto mubuguzwa. Toto mubuguzwa. Kwa hiyo kama wabo bora ni bo bodi atenda batumishi wose wale kame na babo yabaya na balabo muti ba Mungu.
Mule ebatoche changamoto chikyo tuchibwa. Mango benyu muna bana hemo changamoto imuna takitenda. Batende bala botenda na baba satakitenda. Mbatumanga elofu ama makama bele amikana. Tabashi bose banatenda. Munatenda batu babele na benyu molana ndo awo. Olonga tocha olonga tocha bashi molana. Hapana bitenda chobeka ule nibo ta oshi wito cha swali. Washireka mnya baba tui. Nito bani momana kanisa cheno kambe chiete papara papara chichishi no utumishi wa kweli.
Yani
tutushi no utumishi wa kweli, enu tubula no kweli.
Yani kila mtu hakuna jamulia kufungua kanisa.
Kila mtu anajifanyia ya kwake ndani ya kanisa. Yeye kwanza huku chini alikuwa mwamini tu. Mwamini simple huku chini chini. Lakini wakati alipopata cheo yeye kuwa mchungaji. Sasa njoo hivi sasa. Si unaonaka kipepeo? Sasa kama umeshakuwa hivi hivi. Sasa wewe unataka nini? Hivyo uliona tu watu kuchukua hapa wakakupandisha pale uwe mchungaji. Ndio unataka kuona hata watu wa chini yako na wengine ambao hawana vipato. Eski hii kanisa ni ya vipato vipato bwana?
Hapana.
Wengine wanasema mimi siwezi kupa mhubiri mpaka ni Mungu mwenyewe. Wewe hivi ulipewa na Mungu? Hii ni tatizo kubwa.
Au sio? Hivi sadaka watumishi waga wanakula sadaka?
Watumishi hawakuwaki wanakula sadaka kwa kinguvu. Ni nyinyi watu tu ndio mnaenda kutoa ile sadaka eti Mungu anakula.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.